Zangu wana Gairo, kwa majina naitwa Shabani Sajilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Gairo. Tuna zoezi la maji leo. Hatimaye miaka yote ile ambayo Wanagairo tulikuwa na kero kubwa sana ya maji, kuanzia wiki hii leo, kwa taarifa ambazo tumepewa hivi punde na injinia wa maji wa wilaya pamoja na mhandisi wa maji wa mkoa, kwamba muda wote kuanzia sasa hakuna siku nyingi mbele maji haya yatatoka. Sasa leo kama mwenyekiti wa CCM nimeona nije huku ili nijiridhishe. Kwa hiyo nimefika hapa, kafika kuna eneo kwa maelekezo tuliopewa, kuna eneo ile pale tenki hilo kubwa mnaloliona hapo mbele yenu, tenki hilo kubwa hapo mbele na mitambo ile pale ndo kwenye maji ya chumvi yanatoka, na ule mtambo mnaouona kwa chini ndo sehemu sasa ya kuyachuja hayo maji ya chumvi. Kwa pale yanatoka maji ya chumvi yanaanza kuchujwa. Ukizunguka huko nyuma ya container hili kuna sehemu pia ya kutoa yale maji ambayo yameshachujwa chumvi, na maji yale yanakuwa ni ya chumvi kama ilivyokuwa awali mara ya kwanza. Lakini ukishatoka pale ukija hapa sasa, ambapo ndo kwenye haya maji niliyoyashika mimi mkononi, haya sasa ndo maji yameshachujwa chumvi, ndo maji ambayo Wanagairo wanatakiwa tutumie. Maji haya kwa kweli, hem ninywe kidogo kwanza hii nielezee vizuri. Haya maji ukinywa ni sawa na maji ya Uhai au ya Kilimanjaro, namna yalivyo na kiwango cha ubora. Kwa hiyo maji haya, yale maneno maneno mengi yaliyokuwepo sasa, hatimaye kwa Wanagairo kero hii inakwenda kuisha. Mimi nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais baada ya kuona mradi huu unasuasua, akaamua kuongeza pesa bilioni 2 ili hii mitambo mnayoiona yote hii kwa ujumla ikatengenezwa huko Italia. Imetengenezwa mitambo, imekuja na maji ndo kama haya sasa. Kwa yale maneno maneno yameisha. Kwa mimi niseme tu kwa Wanagairo, hatuna cha kumlipa Rais Magufuli, isipokuwa kwetu sisi tunaamini kwa uchaguzi wa mwaka huu kwenye jimbo lote la wilaya Gairo, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atachukua kura zote kwa wema huu mkubwa ambao ametufanyia Wanagairo. Hii ni tatizo la kihistoria kwenye wilaya ya Gairo, lakini Mheshimiwa Rais ameweza kupambana na tatizo hili, amelitatua. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa chama nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Ahmed Shabiby, mbunge wa jimbo la Gairo, kwa jitihada kubwa tangia tumemkabidhi ubunge. Mheshimiwa Shabiby alikuwa anapambana sana kuhusu jambo la maji. Kienda bungeni nakumbuka wakati mmoja mpaka aligombana na mzee Magembe aliyekuwa waziri wa maji kwa sababu ya mradi huu ambao ulikuwa unasuasua. Amepambana kweli kweli, na sisi kama chama tulimpa ushirikiano wa kutosha. Hatimaye Mheshimiwa Rais akatoa hizo fedha, mitambo imetengenezwa na kero ya maji imeondoka. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunamchukulia Mheshimiwa Shabiby pia kama mkombozi wa watu wa Gairo kwa jitihada hizi kubwa kabisa ambazo amezifanya akiwa kama mwakilishi wetu kwa muda wa miaka yote hii. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii naomba nitoe furaha zangu hizi wazi, nishukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana Mheshimiwa Shabiby kwa umoja huu, kwa mafiga haya tuliyoyachagua haya, kwa maana rais, mbunge pamoja na madiwani, lakini kwa mradi huu sana sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Shabiby, mimi nawaombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki na wazidishie kila la heri kwa hili jambo kubwa walilolifanya la kuondoa kero hii ya Wanagairo. Asanteni.